Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa la nyumbani, litakusanya na kulitafakari neno la Mungu. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Inasonga mbele Injili,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
Injili kwa wamama,
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
Injili kwa vijana,
Inasonga, inasonga mbele,
Injili inasonga mbele, inasonga mbele Injili.
Inasonga, inasonga mbele, Injili inasonga mbele.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Yesu alisema, kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nawapa uzima wa milele, hawataangamia milele. Hakuna awezaye kuwapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkubwa wote, na hakuna awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi ni Baba tu mmoja. Injili ya Bwana.
Sifa kwako e Kristo. Kila mtu aseme venye amesikia kutoka kwa somo. Kila mtu aseme venye amesikia kutoka kwa somo. Somo limetoka Injili ya Mtakatifu Yohane.
Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Injili ya leo inatueleza kuwa ni Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ako na uwezo na akiamua kukupatiana, hakuna mtu anaweza kukupokonya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na yeye na Yesu ni kitu moja. So tufuate Mungu na tushike sheria za kanisa na tushike sheria za Mungu. Tumsifu Yesu Kristu.
Mwingine
Yesu Kristu. Mi Kenya nimesoma kwa hiyo Injili inatufunza Mungu hakuweza kupokonywa kwa baba yake. Tumsifu Yesu Kristu.
milele na milele. Amina.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Kama vile tumesikia Yesu anasema yeye anajua kondoo zake, anazijua, anatujua jinsi tulivyo, na hakuna mwenye anaweza mpokonya kwa Mungu, kumaanisha Mungu ndio anaye mwenye uwezo. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele. Amina. Mtu mwingine atuambie venye amesikia kutoka kwa neno.
Tumsifu Yesu Kristu. Katika hilo Injili tunasikia ya kwamba Kristu na Mungu ni kitu kimoja, na sisi ni kondoo wa Mungu, naye Mungu ama yeye Kristo aliyetumwa na Baba yake ndiye Mungu, akituita nasi tunasikia sauti yake, tunaitika. Kwa hivyo tunamjua kupitia sauti. Yeyote anamwamini huwa anasikia sauti yake. Hata katika maisha yetu tukikaa tukiamini Kristu tunakuwa katika mikono mizuri, maana hata adui wakija hakuna wakati wanaweza tutoa katika uwezo wa Mungu ambaye aliyetutumia Kristu mwana wake awe anatuongoza katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kenye nimeelewa, Yesu anajua kondoo wanaosikiza neno lake. So tunapaswa tuheshimu neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Umesikia nini kutoka kwa somo?
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Kile ambacho nimeelewa kutoka kwenye Injili ni kwamba Mungu anajua kondoo wake na tunapaswa kuifuata sauti yake kwa maana sisi tu kondoo wake.
Vile ambavyo nimeelewa katika Injili ni kwamba Kristu na Mungu ni kitu kimoja. Na pia nimeelewa ya kwamba Yesu anajua kondoo wake na kwamba mwalimu wetu wa dini anatuambianga kondoo mwema, mchungaji mwema ni yule anafahamu kondoo wake. Tumsifu Yesu Kristu.
Sisi kama kondoo wa Yesu tunafaa kumfuata, na kama mchungaji mwema atatulinda. Tumsifu Yesu Kristu.
Mahujaji wa matumaini. Kenye nimeelewa kwa hiyo Injili kwamba Mungu na Kristu ni kitu kimoja. Mahujaji wa matumaini.
Mahujaji wa matumaini. Mi kitu nimeelewa kwa hiyo injili ni Yesu anasema hawezi akatuacha na anajua kondoo wake, anajua kila mtu vile ameumbwa. Mahujaji wa
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa vile mimi nimeelewa kwa hiyo Injili ni Yesu anatujua. Alafu na sisi ametumia hapo mfano kama wanakondoo ili sisi, yani sisi ndio kama wanakondoo, kwa sababu pia mchungaji mwema hujua wanakondoo na hujua mchungaji wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi vile nimeelewa na hiyo injili, sisi kama wanakondoo wa Mungu, jue Mungu ako na sisi na tukifanya kitu jue tu Mungu ako na wewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Mi kenye nimeelewa ni tufuate sheria za kanisa na pia Mungu kama mchungaji mwema atatuchunga sisi kama kondoo zake. Tumsifu Yesu Kristu.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Mimi kutoka hiyo Injili kwamba Yesu ni uzima wa milele na anaweza tusaidia katika hali mabaya. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa hiyo Injili mi nimeelewa sisi ni wanakondoo wa Yesu na tukimfuata tutajua njia. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristu. Milele na milele. Mimi nimeelewa kwamba sisi ni wana kondoo wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimeelewa kwamba sisi ni wana kondoo wa Yesu na Yesu hawezi tuachilia hivyo, kuwa ni yeye tu anaweza kutuchukua katika kwake.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Mi kwa vile hiyo injili imenionyesha sasa na venye sasa nimekuja kujua sisi ni wana kondoo wa Mungu, tukikaa kwa ile njia inafaa hata tuache hata milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo Injili imenifunza saa ile tuko na shinda, tukiita Mungu anaitika kwa sababu anajua sauti ya kondoo yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristu. Injili ya leo inatufunza ya kwamba wakati tunapopata shida, sababu sisi ni kondoo wa Mungu, hawezi katuacha, atakuwa siku zote anatushughulikia. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristo. Injili imetufunza sisi ni wanakondoo wa Mungu, tunapaswa kumtumainia Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. Yesu Kristo. Injili ya leo imenifunza nikiwa na Mungu haezi niacha. Kwa hivyo tunafaa kumsikiliza Mungu, neno la Mungu, na haezi kutuacha. Tukiwa na shida, tukimuuliza kitu huwa anatusikiliza na sisi tunafaa kusikiza neno lake. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mi vile nimeelewa na hiyo injili ya leo ni tumfuate Yesu Kristo, sisi ni kondoo wake. Kwa mfano, watoto wanajua sauti ya baba yao na mama yao. Mtu mwingine akikuja mwenye hawajui, akiwaita, huyo mtoto anaweza nyamaza ajiulize yule ni nani. Lakini wakati umelifahamu neno la Mungu na unajua huyo ni Yesu Kristo anakuita, atakusikia na utamsikiliza. Mahali pengine ni ukiwa katika Mungu uko mahali safe. Hata hakuna yule mwovu shetani ama adui anaweza kuja kukutoa mahali pale akuingize mahali pabaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kuhusu nimeelewa ati tukimfuata Mungu yeye ndiye atakuwa akitupatia uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie rĩngĩ. Nĩ injiri ya ũmũthĩ nĩ yatũteithia mũno tondũ nĩ twenyita ciugo njega na nĩ kwĩrwo atĩ ũngĩrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũgũkorwo wĩna thayũ waku wa mahinda me mothe ũmwĩtĩkĩtie. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnengerwo wa kũheo injiri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũkumie Yesu Kristo.
Mi chenye nimeelewa, sisi ni kondoo wa Mungu. Once umesikia sauti yake, hakuna siku yenye atakuacha. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Mimi nimeelewa sisi ni kondoo wa Mungu. Wakati tunapokuwa na shida tukimuita kupitia maombi huwa anatusikia. Tumsifu Yesu Kristo.
Niĩ nani nĩ ndaigua ũndũ ũcio wahutia nĩ tondũ wa gũkorwo Ngai arauga tũkorwo twĩ hamwe nake, tũmũrũmĩrĩre na nĩgetha tũikare twĩ hakuhĩ nake. Tũmũkumie Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi nimejifunza kulingana na Injili, baraka yenye Mungu amekupea hakuna mtu yeyote anaweza itoa kwako, sababu ni baraka yako. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mi hapo nimejifunza kuwa Yesu hawezi tuacha, kama ile the parable of the lost sheep. Alikuwa na sheep 100, moja akapotea. Aliacha the 99 akaenda kutafuta the lost one, hiyo moja. So mi nimejifunza Yesu hawezi tuacha, ako pamoja na sisi. Tumsifu Yesu Kristu.
Mi nimejifunza kuwa God cannot leave you and he will always be by your side.
Mi injili ya leo nimenifunza tuwe wa kondoo za Mungu na tukimuita atatuitika. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina.
Mi vile nimeelewa katika Injili, Kristo ndiye baba yetu na sisi ndiyo kondoo zake. Kwa hivyo kondoo mzuri hupotelea. Tumsifu Yesu Kristo.
Katika Injili mimi nimeelewa, ukiwa katika ugumu wa kifo ama ugonjwa, furaha ni Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. So kwenye Injili venye ilikuwa inatuambia, inaongea kuhusu sisi ni kondoo na Yesu husikiliza sauti yetu tunapomuomba na tunapomuita. Hauwezi ukaita mtu na hawezi sikia sauti, lazima uite mtu ndio asikie unaitana. Tunapomuita Mungu wetu, yeye anasikia. Na wakati mwingine tunaona ni kama hasikii, lakini yeye huwa anasikia. Na sisi tukiwa wafuasi wake, hakuna ile siku atakosa kutusikiliza. Hatutatengana na yeye kamwe. Kwa hivyo ni vyema hii Injili ya Yohane tuwe wafuasi wa Mungu kwa kutii katika amri zake, kwa sababu hatuwezi tukamuita kama tumetenda maovu yenye huwa inafanya tutengane na yeye. Ni vizuri sote tukiwa pamoja, na katika wakati huu wa Kristu ambaye amefufuka, awe amefufuka ndani yetu, na tuwe injili yeyote ambayo inayosomwa, neno ambalo la Mungu linalosomwa, tuwe sisi tunaweza kusikia, na ndio tukimuita Mungu awe anatusikiliza. Wakati mwingine kelele za dunia ndizo ziko mingi, na saa zingine tunaweza kusikia yale ambayo yanasemwa huko nje, tunakosa kusikiliza neno la Mungu. Ni wakati mzuri, wakati huu wa Pasaka ambao tumealikwa kukosa kuziba masikio ya kusikia kelele za nje na tuweze kusikia sauti ya Yesu. Tukikumbuka Mary Magdalena alipoenda kaburini akamkosa, wakati aliporejesha habari walikataa kumusikia, lakini walipoenda kuangalia waliweza kuona ni ukweli. Injili yenye tumesikia saa hii ya Kristo mfufuka iweze kufungua mioyo yetu ili tuweze kusikia sauti yake, sauti kwa ndani, na sauti ya Mungu iweze pia kujidhihirisha kwetu kwa matendo yetu na kwa maneno yetu, ili sote tuweze kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema.
Baba wa rehema, ni jioni njema ambayo tunakurudishia shukrani kwa sababu umeweza kuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi. Tunakurudishia shukrani kwa sababu ya kipaji cha uhai na kipaji cha kila mmoja wetu. Umekuwa pamoja nasi tukalishwa neno katika kanisa zetu na wachungaji wetu, na mpaka saa hii bado tunaendelea kusikiliza neno lako. Tunakuomba uweze kufungua masikio yetu ya kiroho ili lolote litakalonenwa kuhusu wewe liwe la manufaa katika maisha yetu. Tunakabidhi kanisa letu mikononi mwako, tukiombea roho ya Papa ambaye amepumzika, tukiomba uweze kumweka mahali pema peponi. Nasi tutakapojaliwa Papa mwingine aweze kuendelea na kazi yenye imeachwa mikononi mwake. Kanisa hili letu la St. Francis of Assisi Ruiru, tukiongozwa na paroko Father Charles Njoroge, tunaomba amani na upendo katikati yetu, ili neno linakapoletwa kwetu sisi huku mashinani tuweze kuliishi na tuwe watu ambao wa kuenda katika Injili. Tunawaombea mapadre wetu wote ambao wanafanya kazi pamoja nasi hapa Ruiru. Uweze Baba kuwajalia mema na uweze kuwakinga na yale maovu. Na sisi Wakristo ambao tunanyenyekea mbele yako, uweze kutuimarisha na uweze Kutufanya tuwe watu ambao wa kuweka maagano na maagano mazuri na wewe. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele na milele. Amina. Hatuwezi sahau kundi la Capuchin TV ambao wanajitolea kila asubuhi na kila jioni kuweza kutuletea mambo mazuri ambayo yanahusu wewe. Endelea kuimarisha hii Capuchin TV na uendelee kila chochote wanachokuomba uendelee kuwajalia ili waweze kufikia watu wale ambao pia wako hata mbali. Wabariki na fedha, wale wafanyikazi wapatie afya njema, bariki hata familia zao zenye wanaacha kila asubuhi, na wanaporudi kwenye walikuwa wametoka, tunawaombea safari njema. Glory be to the Father and to the Son and to the Holy Spirit. Is now and ever shall be, world without end. A Mary seat of wisdom. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Asanti Mama Yesu, asanti sana Mama Maria, uliye muombezi wetu sisi wanao wa dunia. Baraka za mwana wako tunazipata kweli Maria, yote ni kwa ajili yako, muombezi mwema Maria.
Jumuiya ndogo ndogo ni